Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CECY aliyekuwa mke wa Lukamba. Nasema aliyekuwa kwa sababu tetesi iliyopo na baadhi ya vithibitisho ambavyo vinapostiwa kwenye peji za Instagram za watu hawa wawili vinaonyesha kabisa wawili hawa tena hawako pamoja. Juzi kati tunaweza kuletea habari ya kwamba Lukamba aliweza kumblock CECY na CECY akamblock pia Lukamba, maanake hawaonani tena. Na watu wakasema kwamba sababu kubwa inaweza kuwa imepelekea kuachana kwa hawa watu wawili ni kwa sababu tu ya distance. Huyu hapa anaenda kufanya kazi Dubai, lakini Lukamba bado yupo Dar es Salaam anafanya shughuli zake zingine. Anakaa almost 2 months hayupo Tanzania, alafu mwanaume yuko huku, unajua zile. Mange Kimambi anaandika na kusema kwamba huyu mdada anaenda kufanya biashara za kujiuza. Jamani, sio mimi, Mange Kimambi anafanya kazi za Dubai kujiuza vitu kama vile. Japokuwa hatuna uhakika 100% ni maneno ya dada wa taifa ambayo huwa anaandika mara kwa mara kwenye page yake ya Instagram. Sasa CECY anaendelea kudhibitisha kwamba kwa sasa hivi yeye hayupo tena na Lukamba, na watu wanasema kwamba ni baada tu ya Lukamba kujitoa Wasafi mambo yakaanza kubadilika, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa anataka fame, alikuwa anataka umaarufu, kwamba nikiwa mimi mpenzi wangu ni Lukamba, mume wangu ni Lukamba, alafu Lukamba anafanya kazi na Diamond Platnumz, kwa maana yake na mimi kwenye shughuli za Wasafi zote nitakuwa nahudhuria, jina langu litazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa mwisho wa siku Lukamba anakuja kuchomoka Wasafi, CECY naye anajikataa kutoka kwa Lukamba. Kwa hiyo Lukamba anabaki dilema, yupo tu aende kwa Mondi arudi kwa CECY, yupo pale katikati. Mambo ni mengi, muda ni mchache. CECY kutoka sasa wa Instagram ameweza kuposti picha yake moja safi kabisa, kapendeza. I am CECY, location inaonyesha yuko Dubai, United Arab Emirates, akiwa kule, na kaja kaandika caption inasema kwamba no boyfriend no problems, kwamba no boyfriend no problems, no girlfriend no problems. Yani unaishi maisha yako ambayo unataka. Ukiwa una mwanaume unakuwa huna zile mbambamba za kuzidi. Ukiwa una mwanamke sometime unaishi maisha yako ambayo ni fresh kabisa, hakuna stress zozote ambazo zinakusumbua. Sasa baada ya kusema hivyo bana, mambo yamekuwa ni mengi sana, comment za watu zimekuwa ni nyingi, wakijaribu kumkumbushia wakamwambia, kwa hiyo wewe kumbe ulitaka fame, baada ya kuipata na kama kuchomoka Wasafi imebidi umwache, unaona. Kwa hiyo maisha bana ni changamoto sana, na furaha kubwa sana inaenda kwake Shumimi. Shumimi ambaye alikuwa ni mke wa Lukamba, mpaka walipata na mtoto mmoja anaitwa Imran, kitu kama vile, umeona. Kwa hiyo Shumimi alikuwa anaumia sana kipindi hiko Lukamba amemuoa CECY, akawa analia, anafanya nini, anaenda hadi kwa Diamond. Diamond akamwambia hadi alimtungia wimbo vitu kama vile, kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa anapitia kwa kipindi hiko. Kwa unaona kabisa kwake asili ni sherehe anapomuona CECY hayupo tena Lukamba, na Lukamba akitaka sisi kwenda kwa Shumimi basi hawezi kumpata kwa sababu Shumimi atasema kwamba kipindi upo na yule mwanamke wako, mbona ulikuwa busy ukutaka kunitafuta. Huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo CECY kamshawishi mwenzake atoke WCB halafu amwache, si ndio hivyo? Aisee, wanawake mna dhambi sana. Sasa hivi hata anatapatapa, mara mwimba singeli, mara mpiga picha, mara videographer, haeleweki, hana direction ambayo inaeleweka sasa hivi mwamba. Ila pole pole yake bana, ameakanyaga mwenyewe. Huyu akacheka sana, anasema wanawake sisi ni hatari sana. Anasema kwamba demu kama mimi, demu mwembamba kama Michael Jackson, mimi siwezi. Wa nini sasa? Lukamba ni HB. Kwa nini usitafute mwanamke mwingine peace kali iliyonyoka kama Hamisa Mobetto au Tanasha Donna Oketch? Unachukua kipisi cha hivyo cha nini? Cha nini mie? Kila mtu ana mapenzi yake. Wewe unaweza kusema CECY wa nini, lakini Lukamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavipata kwa CECY mwanamke mwingine hana. Ukiachana na mambo ya mahaba vitu kama vile, lakini pia kwa nasema financial, yule mwanamke yuko vizuri sana, anaye pesa, ana maisha yake kraski. Kijana alidata kwenda na pesa za huyo binti, ikabidi akubali tu kuishi naye, unajua zile, hata kama ni HB. Masema mkaka wa watu kawa mweusi, WCB alinona sana, yani alikuwa ni bonge la handsome, lakini sasa hivi kila kukicha anabadilika, maisha yanazidi kumnyosha. Mzee baba, ukipata nafasi kukaa Wasafi we kaa tu, kwani shingapi? Maisha ndo haya haya. Je, kitokea kafukuzwa? Kwa sababu akasema kwamba unakaa, je, kitokea ukafukuzwa unafanyeje sasa? Kwa mfano wasema mkaka wa watu kawa mweusi, WCB alinona. Okay, nimerudia. Wasema yani unashawishiwa halafu unaachwa, mapenzi ni ushenzi sana. Maskini wa Mungu, Lukamba ameakanyaga. Huyo anasema kwamba kaanza kurudi mdogo mdogo, huoni alialikwa siku zile. Wasema no money no love.
Huna pesa, hauna jina, unafikiri kutakuwa na mapenzi hapo? Bidada ameona wewe huna msaada tena, amejikataa. Wanasema sasa tutaanza kumwita mdangaji, mdangaji malaya, kwani nawahusu nini? Wanasema hajamshawishi Lukamba, alifukuzwa. Lukamba alifukuzwa. Lukamba alifikia pointi ya kuamua kuondoka yeye mwenyewe, kwa sababu angekuwa amefukuzwa asingekuwa anaitwa kwenye event za Wasafi. Alifikia hatua akasema, brother, nimefanya kazi na wewe muda mrefu sana hivyo, kwa hiyo na natamani na mimi pia nijitegemee, niwe na vitu vyangu vingine ambavyo vinaniingizia pesa hivyo, vitu kama vile umenisaidia, nimetembea nchi nyingi za Afrika, za duniani, vitu kama hivyo, lakini brother, nahitaji na mimi niwe free. Wasema aliacha hadi ndoa yake, da, chozi la Shu linamtesa Lukamba, pole yake. Mimi naamini asivi Shu mimi kweli kuchekelea tu, meno yote nje 32. Wanasema kwamba sasa tutaanza kumuita mdangaji. Anasema kwamba shetani ni rahisi sana kumtumia mwanamke kukamilisha jambo lake. Maskini Lukamba alishawishika kidogo tu akatoka Wasafi na mwanamke akamwacha. Majina ya CECY ni noma sana, niulizeni mimi, nitawasimulia. Unaitwa Geoffrey_com anakwambia majina ya kina CECY ni changamoto sana, wamuulize yeye yaliyomkuta. Mwingine kwamba wanawake hao, halafu anatafuta mzee mwenye pesa, anaendelea kupepea naye, halafu wewe anakuacha. Wanawake ndivyo walivyo. Pole sana Lukamba, ulichezea nafasi, ungejua usingetoka kwa Mondi. Unasema ndo maana siwaaminiki mademu wembamba. Anyway, wembamba mnisamee, ila nyie sijawahi kuamini kabisa, maana mlichonifanyia miaka miwili nyuma nakijua. Wasema wanawake ni viumbe hatari sana ambao mpaka shetani anaogopa. Yaani Asivi CECY anasema kabisa no no boyfriend no problem. Kweli haya bana, wakati walifunga na ndoa, nakumbuka hicho walifunga na ndoa kabisa, walifunga na ndoa Lukamba pamoja na CECY, lakini sasa hivi ndio hivyo, nakwambia no boyfriend no problem. Anasema kwamba wanawake ni okay. Anasema kwamba asante studio, mimi mwenyewe jana tu nimeachwa, sijui ndo tumeachana hata sielewi. Anasema zile hela zimeshaisha alizokuwa anapewa na Mondi. Demu akaona maji mazito kuliko penzi kali na kiangazi hiki, bora asubiri mgao wa maji na umeme kuliko kusubiri mwanaume ambaye hana pesa. Anasema ndo Lukamba ajue aliyenaye mapenzi ya kweli. Nimegundua kitu, mademu ndo chanzo maendeleo yanapotea kila kukicha ya wanaume. Wanawake hawaeleweki kabisa hata siku moja. Mambo ni hatari, mambo ni moto sana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sisi tutapita nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu kusogeza taarifa zote ambazo ni trend kwenye mitandao ya kijamii.